Na mimi niko hapa hapa nyuma, maeneo hayo, siko mbali na hapo. Naomba unisubiri tafadhali.
Basi sawa. Sawa, utanikuta hapa nini hapa? Hapa Solar Power.
Sawa, asante.
Mama, nimekuta huku nje ili tuongee kwa uhuru, maana wewe kizabizabi na baba yupo humu ndani. Leo hajaenda kazini.
Haya, nakusikiliza msichana wangu, kuna nini?
Unajua mama, mimi ndo nimelilia hapa mpaka baba akaamua kurudisha humu ndani. Na nia yangu ya kukurudisha, nataka tuungane ili mradi tumtoe huyu mwanamke.
Ah! E Mungu we. Anipe nini tena mimi zaidi ya mtoto mwenye akili kama wewe? Yaani hapa sasa ndo najisifu. Nimemwaga damu ya halali kabisa na nimekutoa kitu chenye maana. Ehe, lete utamu. Unasemaje mwanangu?
Sasa mimi nataka hivi tumtoe humu ndani. Maana uwepo wake unaona kama baba kuna muda anifuatilie, yaani akiwa anamgombeza anamgombeza tu kunilizisha mimi, ila akiingia humu ndani ni vicheko, ni furaha, anafanya kukumbatiana. Sasa mimi najisikia wivu, kwa nini anaishi yeye na furaha wakati mamangu upo?
Hilo swala limefika kwa mwenye swala lake. Huyo mimi alijui. Subiri nimwashie moto, nitamwasha moto yeye na familia yake yote. Atatoka huko anafurahi. Nadhani unanijua mamako.
Kumtoa sio kazi ndogo, maana wewe mtu wa Tanga ujue.
Na maana wewe unanidharau mimi mamako. Kwanza Tanga ndo kitu gani? Nyumba mganga, nyumba mwakinyo. Mimi inanitisha. Alafu usisahau kwamba mimi hapa mama yako binti wa Kizaramo. Yaani nimefanyiwa shughuli zote, matashtiti yote, mbinu zote ninazo za Kizaramo. Sijui unanielewa? Alafu mshukuru Mungu wako kakutoa kwenye damu kama yangu. Yaani kakutoa kwenye utumbo huu, damu hii sio ya mchezo mama. Sasa tunafunga nguo tumboni, tunaingia humu ndani mtika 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 mtika, na hakikisha mchana kweupe nje. Jumba tunatawala wenyewe, au unasemaje?
Nakuamini mama yangu, hujawahi kuniangusha.
Yaani mjengo huu nikubali kukaa nao mbali, unajua unanisikia? Sasa sikia, asije akatusikiliza. Yaani mchezo ndo unaanzia hapa. Yaani kinyamsisi, kimya kimya.
Nakuamini.
Niache sasa hivi kwa nimetaka.
Kwani nisiende mimi?
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante, nimekaribia, ila samani kama nitakuwa nimekusumbua. Nilipopata namba yako nilifurahi sana, kama nimepata kitambulisho cha NIDA.
Bila samahani. Siku zote natakiwa kufanya kile kitu ambacho nafsi yako inapenda, na ukiona hujafanikiwa basi ujue Mungu hajakuandikia.
Ni kweli ungali, lakini mi nakupenda. Hapana, nakupenda jinsi ulivyo, mtanashati, mtulivu, mwenye busara, una kila sifa. Natamani wanaume wote wangelikuwa hivyo.
Asante, asante kwa sifa zako kuja kwangu, lakini muda wote tunaongea hapa sijajua mwenzangu naitwa nani. Mimi naitwa Ungali.
Oho, nafikiri umenisahau, ila mi nakujua vizuri tu. Mi naitwa Masozi, matushai kukutana.
Naona leo uko peke yako. Rafiki yako yuko wapi ambaye ni shangazi yangu?
Leo hatujaonana, ila ungali niko serious, nakupenda sana.
Nahitaji muda kama hivi. Kwangu itakuwa ni faraja kubwa. Nitafurahi kusikia umenipa jibu la matumaini.
Yote mapenzi, sababu mapenzi, hey, yeah. Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 hey, yeah.
Asubuhi mume wangu.
Eh?
Umeamkaje?
Salama tu, sijui wewe.
Ni kama unavyoniona, niko salama. Naona kama unawahi sana kwenda kazini. Nimekuandalia chai hapa.
Mimi nimeshakunywa tayari ndani.
Mbona mapema sana? Ushakunywa chai saa hizi jamani? Nzuri kweli, nimetia kila kiungo.
Inaonekana umenisahau sasa hivi. Mimi utaratibu wangu huwa nakunywaga chai chumbani. Asante kwa chai yako.
Wanapigana, hawaongei, wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, hey, yeah. Sasa chuki, oh, hey, yeah. Yule na huyu wanalogana, sasa yule na huyu.
Mwanangu, umeamua kujitia dosari na kunitia mimi aibu. Ndio maana mama yako hapendi kabisa kusikia habari zako.
Lakini mjomba, kwa nini kila siku mnanilaumu mimi tu? Yaani hamje hata kunisikiliza. Mimi sina kosa mjomba, sijai kumkosea mume wangu hata siku moja. Lakini kwa nini anisapoti?
Sasa unalia ili nikuonea aibu au nikuhurumie? Hmm? Mwanangu, hivi unaweza kuniambia sababu zipi wewe zilizokufanya ukaachana na baba na?
Mjomba, nilimjali sana mume wangu kama ndugu yangu wa damu. Nilimthamini sana na nilibeba changamoto zake zote za kutokuwa na kazi. Sijai kumwonyeshea tofauti yoyote. Nilimlea kama ninavyomlea mwanangu Najma. Lakini mume wangu sijai kuona tabasamu yake. Namjali kwa kila hali. Mjomba, naombeni basi mnielewe wewe na mama. Kwa nini hamjai kunijali lakini?
Kilichoendelea ni nini?
Baba naye alinidanganya kwamba hana kazi, lakini kazi anayo, tena nzuri tu. Ana mji huko aliko na mke pia anaye, lakini alikuwa akinifanyia vile kwa sababu kwa hitaji mimi niwepo pale nyumbani kwake. Lakini yote wanawalaumu nyie. Kwa nini mliforce mimi niolewe naye? Mngeniacha tu na mimba yangu mwenyewe ningeilea, sababu sijaona sababu yoyote ya mimi kuolewa na yeye. Hakunisaidia chochote, sikuona hata faraja yake.
Basi sawa mwanangu, lazima mimi nikulaumu wewe. Wewe hujawahi kuniambia matatizo yako yote. Ghafla tu nasikia kwa watu mmeachana baba na. Unataka mimi nifanyeje? Yaani wewe unamsikiza sana dada yako. Mmedanganyana huko, mmedanganyana huko, ghafla tu unaolewa. Sasa mimi nafanyeje? Mwanangu, nakuomba utulie. Sawa? Alafu baadaye unieleze vizuri.
Mimi kuondoka kwa baba naye kwa kosa langu, wala sijamkosea. Na mimi sijawahi kumkosea baba naye.
Ila tu alikuwa tu ana sababu zake za mimi kuondoka pale. Kosa ilikuwa ni la
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, nilikuwa naomba hela ya shule.
Najma, daima. Mimi sina la mchezo unajua. Eh? Alafu haya mambo yako madogo madogo mwambie mama yako. Umenielewa? Mimi sina hela mchezo mchezo hapa.
Kwa hiyo nataka kumwaminisha mtoto kwamba pesa zote nakaa nazo mimi.
Nimetoka kwenye kelele na wewe unaanza kutia kelele. Eh? Mimi unajua kwa nini sipendi kushinda humu ndani hata kama sina kazi? Ni hivi maneno yenu ya kanga. Kila muda maneno kelele kelele. Angalia, kama una hela mpe, kama una mwacha alale. Hello baby. Sikia, unajua mimi hapa sasa hivi ndo natoka hapa, umeelewa? Ninakuja huko huko, umeelewa? Hapa kila kitu kinakaribia. Huyu mwanamke yani katika huu mpango wangu wa kuachana naye unakaribia kabisa kufikia mwisho. Umeona? Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Mimi nikikaa na huyu mwanamke ndoto zangu haziwezi kutimia. Kwa hiyo wewe tulia, mimi namalizia kila kitu hapa, nikishamalizia sisi tunaendelea na maisha yetu. Wala usimalize maneno mengi, mimi nakuja huko sasa hivi, tunakuja kuyajenga, kila kitu kitakaa sawa. Yaani pasi na mashaka, mimi nakwambia nakupenda kuliko chips kuku ujue. Okay, wewe nisubiri, nakuja sasa hivi baby. I love you.
Yote mapenzi, sababu mapenzi, hey, yeah. Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 hey, yeah. I say chuki, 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 yeah.
Baba, hivi kwa nini majukumu yote humu ndani namwachia mama ndo anayatatua? Haumuonee huruma? Au nadhani ile biashara yake ya kuuza mihogo ndio inaweza kutatua matatizo yote humu ndani?
Kutuma hivi. Yaani mama yako baada ya kukaa na kukuwekea homework akusaidie ufanye vizuri baadaye ufaulu huko shuleni, yeye anafikiria mambo sijui matatizo gani. Yaani mambo ya kwetu anaongelea kwa mtoto. Ujinga wote mama yako umebeba wewe. Sasa nenda kwa mama yako ukamuulize ni kwa nini matatizo yote humu ndani anashughulikia yeye. Sawa? Jibu atakalokupa ndio likae huko kichwani kwako. Haya, kwenda.
Mume wangu unanipeleka wapi jamani? Sio mume wangu, bali mimi nimefanya nini lakini? Naomba nisamehe babangu.
Mwanamke una nuksi. Na mimi sasa hivi sitaki stress kabisa. Wewe unajua kabisa mimi sina kazi. Wewe unamchukua mtoto mnaanza kujadiliana. Huyu baba hivi, baba hivi, baba hivi. Sasa wewe tangulia, mwanao atakufuata huko huko, mfundishane ujinga wenu vizuri. Wewe unaona kabisa mimi sina kazi, lakini bado wewe unataka kunisumbua sumbua tu. Mimi sasa sitaki kelele. Hayo maneno yako ya Kiswahili mkafanyia huko kwenu.
Mbona kila kitu mimi nafanya?
Pole sana mwanangu. Sasa nimeelewa unapitia matatizo gani. Sasa leo mwanangu, nakuruhusu uende kwa mume wako.
Pale nyumbani kuna wageni.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 yeah. I say chuki, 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 yeah. Wala ni ndugu hawasemeza.